Naitwa Johannes John, Love Life Coach, na leo tuna mada ambayo nataka tuzungumzie, na hii itakusaidia sana wewe kama ni mwanamke na upo kwenye ndoa au upo kwenye mahusiano na huelewi mahusiano yako ya ndoa yaweze kufikaje ile furaha unayohitaji. Lakini pia inawezekana umekuwa ni mhanga ambapo upo kwenye mahusiano lakini changamoto yako kubwa sana imekuwa ni kuteswa, kunyanyaswa na kuendeshwa, lakini matokeo yako kwamba haupati majawabu yoyote. Kuna vitu unavumilia ambavyo havifai. Sasa leo tumekuja kwamba na topic hii kwamba mwanamke yafaa uepuke haraka makosa haya matano. Tofauti na hapo, ina maana yatakugharimu sana, na ukiweza kuvumilia, ina maana atakayeteseka ni wewe, si yeye anayefanya hivyo. Kitu cha kwanza au kosa la kwanza kabisa ambalo nakushauri usilifanye mwanamke ambaye upo kwenye ndoa au kwenye mahusiano, hakikisha unaacha tabia ya kutom appreciate mume wako, kutomsifia mume wako au mpenzi wako. Inawezekana wanawake wengi huwa wanahisi wao ndo wanapenda sifa sana, lakini kihalisia mwanamke yeye anapenda sifa kwa kile alichokifanya. Mfano, umepika, unataka my dear, leo umepika vizuri, labda umeshiriki tendo vizuri, amwambia leo hatari, leo ilikuwa hatari sana. Kwa hiyo unahitaji kusifiwa baada ya kufanya kitu fulani, lakini mwanaume hatokuomba umsifie, hatosema. Kwa mfano, mwanamke anaweza kukwambiaje, yani nakupika kote vizuri hivi, hata kuniambia asante hakuna, au hata leo tulichokifanya hivi hata kusema asante hamna. Sasa mwanamke yeye ana courage ya kuomba ambiwe asante, lakini pia anapenda sana asifiwe pale pale baada ya kumaliza kitu, na anao uwezo wa kuomba asifiwe mwenyewe. Lakini mwanaume hutokujaga kuona anakwambia nisifie juu ya jambo fulani, lakini yeye ni mtu ambaye anahitaji sifa, hususan anahitaji sifa jinsi yeye alivyo, kwamba wewe ni mwanaume wa shoka, wewe baba fulani, wewe hatari sana, yaani umeweza kulini nini, wewe hatari, au wewe ni mzuri, I mean wewe ni handsome, Umepata mwanaume ambaye safi sana. Yaani kwa hiyo mazingira ya hivyo ya kumsifia mume wako sio kusema kwamba yani impact expression anaweza aoneshe na wewe tu nini, lakini anapenda sana kuliko kawaida. Yaani kati ya vitu ambavyo wanaume wanapenda ni kusifiwa, hususan anapofanya kitu alafu amekufanyia kitu au amefanya jambo alafu wewe uka take it for granted kwa sababu unahisi ni kawaida, alafu si mume wangu tu. Hicho kitu huwa kinawa discourage. Ndio maana unaweza ushangae nje anao uwezo wa kuwa anatoa zaidi, labda ni kwa mchepuko atoe zaidi, kwa sababu akitoa tu anasifiwa, au hata kabla hajatoa tu anasifiwa, leo umevaa vizuri, shati fulani limekupendeza, sio nini. Sasa wewe usipofanya, kuna watu watafanya huko nje na watabeba mume wako kila siku, utaanza kufuatilia simu zake, oh, mara unaongea na nani, lakini wewe humsifii, wewe uma appreciate. Lakini kitu cha pili ambacho wanaume wanapenda sana ni hususan kwenye kumgusa. Kumgusa, kushikana. Yaani wewe yawezekana upo kihisia zaidi kwamba labda mkiongea, ukisikiliza sauti yake, mkiongea kwenye simu. Ndio maana mapenzi ya mbali huwa yanakuwaga na changamoto. Mwanaume huwa anahitaji kitu akiguse, kitu kiwe karibu kabisa, ile physical touch. Ndio maana wa mapenzi ya mbali, hususan mapenzi ya kwenye simu, wanaume wengi huwa wanayaacha. Wanaume wengi wanaweza waacha hata kuwasiliana, wapunguze mawasiliano, wakate simu, yani wasione haja ya kuzidi kuwasiliana na wewe kwa sababu kuna umbali, hakuna ile intimacy, ule ukaribu kabisa hakuna. Lakini mwanamke yeye yupo kihisia, kwa hiyo lazima uelewe kwamba nyie mpo tofauti. Lakini pia mfano, hata kabla ya kushiriki tendo la ndoa, sio kuongea tu, hapana, ila ukiwa unaongea naye unamshika shika, hiyo huwa inaongeza ule ukaribu mkubwa na kumfanya aweze kupata steam zaidi na kukufikiria na kutengeneza ukaribu na wewe zaidi kuliko yule ambaye anaongea na mpenzi wake wakiwa mbali, au kila mtu yuko busy na simu yake au yuko busy kwenye nini. Hicho kitu huwa kinaathiri sana kwa upande wa wanaume, kwa sababu mwanaume ili ajenge ule ukaribu na aanze kuhisi ile commitment kwako ni pale anapokuwa karibu zaidi, hususan muda mwingine hata kuguswa, hata muda mwingine kabla ya kushiriki tendo au hata kwenye tendo la ndoa, yani anakuwa anahitaji sana ile physical touch. Ni kitu kikubwa sana kwa mwanaume. Lakini kitu cha tatu au kosa la tatu ambalo unatakiwa mwanamke uliepuke ni kutoweka wazi hisia zako juu ya kitu unachokihitaji. Ukihisi labda mume wako anaota au mume wako au mpenzi wako atafikiria, atajua. Unajua wanawake wenyewe wanaongozwa sana hisia, huwa wana hisia sana za kimapenzi, lakini mwanaume yeye hayuko hivyo. Tumeumba tofauti, na usije ukawachanganya kwamba mwanaume na mwanamke kihisia wako sawa. Mwanamke ana hisia kali, ndio maana unashangaa wengi wanaokuja kuathirika na mapenzi au maumivu ya mapenzi ni wanawake, na wanaotafuta sana ushauri huwa ni wanawake, kwa sababu wenyewe ni wepesi sana kuathirika, na wanapoacha kumwelewa mtu, wanaposhindwa kumuelewa mtu ana kusudi gani, ndio huwa wanaathirika zaidi. Ndio maana wengi wengi huwa wanasumbuka sana, hususan wanapoachwa. Kwa hiyo na wewe lazima huwa unaweka wazi, sio unaficha hisia zako. Labda unahisi mtoto wako ataelewa, labda mume wako ataelewa, au rafiki yako ataelewa. Ah bana, na wewe ina maana hujajua mpaka leo kitu mimi ambacho napenda. Ah, sasa mimi nitajuaje? Kwani nimeingia kwenye akili yako, nimesoma hisia zako. Sasa usije ukajifanya kwamba wewe kwa sababu uko very emotional, kwamba na mume wako ni very emotional, kwamba atakuwa anasoma kila hitaji lako. Weka wazi kitu hujakielewa, kitu kinakuumiza, kitu hakiko sawa, weka wazi, mume wangu, hili jambo ukilifanya 1 2 3 huwa linaniumiza, fanya 1 2 3. Anakusikiliza kuliko kuhisi unaumia ndani kwa ndani, alafu unazidi kupata maumivu na kuleta msongo wa mawazo na kuja kusababisha ugonjwa wa kiakili. Lakini kitu cha nne lazima, cha kwanza cha nne ni pale unapoanza kupunguza tendo la ndoa au kuchukulia kawaida tendo la ndoa. Nataka niwaambie hivi kwamba mwanaume yeye huwa ana hisia kali hususan ya kuhitaji, ule uhitaji wa tendo au uhitaji wa sex, mwanaume huwa nao mkubwa sana. Lakini kwa mwanamke ana uwezo wa kukaa hata wiki, wiki mbili, mwezi, mwaka mwingine hata asishiriki na asihisi hata hisia kama hakuna kitu kimeweza kumtengenezea hisia. Kwa hiyo lazima ifikie hatua wewe kutohitaji, usije ukahisi na mpenzi wako hahitaji. Inawezekana una hasira, inawezekana hujisikii vizuri, inawezekana muda mwingine mambo hayajakaa sawa au unahisi hauna hisia. Sasa wewe kutokuwa na, ina maana usidhani na mwenzako yeye ana feel au yupo kama wewe ulivyo. Kwa hiyo ukiwa unapeleka ndoa yako au mahusiano yako ya ndoa au ya wenzi kwa namna hii, ina maana utasababisha mume wako kila wakati atakuwa ana cheat. Muda mwingine atashindwa kukuomba tendo, muda mwingine atashindwa kulazimisha mshiriki tendo, muda mwingine ataona wewe hauna mood, yani haupo kwenye ule ushawishi wa kuhitaji tendo. Basi baadaye ya kuanza kulazimisha, mara baadaye ya kuanza kuzungumza na wewe, anaangalia option, anaanza kutoka nje, anaanza kutoka na Asha na Mwajuma na Mwanaidi na Ana na Rehema na Grace. Baadaye unasema na unaanza kuhangaika, oh, mume wangu anatoka nje ya mahusiano, anachepuka. Kumbe wewe mwenyewe umemtengenezea mazingira. Lakini cha tano na cha mwisho ni pale unapotawaliwa na vifaa vya elektroniki au ni mpenda mitandao, mzee wa kuchat sana. Hey, my God, mwanamke wa leo sasa hivi yupo mtandaoni kila wakati anaposti picha hii, mara yuko hivi, mara muda mwingine amejiachia hivi. Sasa lazima ujiulize maswali, sawa, unaposti hayo mambo, je, unampostia nani kule mitandaoni? Lakini kumbuka wewe you are submissive kulingana na sheria ya kiimani kwamba mwanamke ni lazima amtii na mume wake ni bwana wake, na imeandikwa mwanaume na ampende. Unajua upendo na heshima ni vitu viwili tofauti. Mwanamume anaweza asikuheshimu, lakini ule upendo wewe uchukulie kama heshima. Na wewe mwanamke Usije ukawa kwa namna yoyote unataka kumwendesha, kwa namna yoyote unataka kumpelekesha, kwa namna yoyote unataka kulazimisha. Kulazimisha kwako kwa namna yoyote, yani kwa mwanaume anakuona ni kama force, ni kama mtu ambaye haniheshimu, ni mtu hanitii, basi ataanza kubadilika na kuhisi huyu sasa anataka kunipanda kichwani. Ndio maana mimi huwa nawashauri kwamba mahusiano sio lazima uwe ni mwongeaji sana au kuwa mbishani sana. Unapohisi kitu hakiendi sawa, bora zungumza naye, lakini zungumza naye kwa upole, au kama kuna kingine cha kukaa kimya, kaa kimya, kwa sababu tofauti na hapo, mkileta ugomvi, mabishano, matokeo yake ndoa ile haiwezi ikawa na afya. Matokeo yake utaanza kupata msongo wa mawazo. Matokeo yake ni kuleta ugonjwa wa akili. Kwa mimi niliyokufundisha haya, hakikisha haya makosa unayaacha. Ngoja niyarudie kwa kuyataja tu. Ni pale unapoacha kumappreciate, kumsifia mume wako au mpenzi wako au mwenzi wako. Pili ni kutoruhusu kushikwa shikwa au kuguswa au kutochukulia kuguswa au kumshika au kutouch kama kitu cha msingi, kwamba unahisi kuongea tu kunatosha. Hapana, kuongea tu kwa mwanaume hakutoshi. Ndio maana mapenzi ya mbali kila siku yanavunjika, kwa sababu mwanaume yeye haongozwi na hisia tu kwamba akisikiliza sauti tu, anataka aguse. Lakini kitu cha tatu ni kutoweka wazi hisia zako ukihisi yeye ni mtabiri wa kile unachokiwaza. Lakini cha nne ni kupuuza na kuchukulia poa kushiriki tendo au tendo la ndoa ndani ya mahusiano. Hicho ni kitu ambacho kitakukosti usipokuwa vizuri. Lakini cha tano na cha mwisho ni kutawaliwa na vifaa vya kielektronic. Wewe ni mzee wa kuchati. Asante sana, naitwa Johannes John. Lakini pia niwakumbushe kwamba kama unahitaji vitabu vyetu, kipo kimoja kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka Sana. Lakini kuna kitabu kingine kinaitwa Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako Kirahisi. Usisahau kuvipata, ni utavipata kirahisi kokote uliko duniani kote, vitakufikia kirahisi. Mahusiano yetu yako hapo juu. Lakini inawezekana ndoa yako sasa ina changamoto kubwa sana na unajiuliza maswali, hivi nitafanyaje? Basi kaada ni kadogo tu, ina maana utatutafuta na hakika ndoa yako itarudi. Lakini pia inawezekana upo kwenye uchumba, lakini uchumba haueleweki, yani ni giza totolo. Unaona mpenzi anabadilika, anakwambia usinitafute, usinipigie simu, sijui sikutaki, au mara kaenda kakarudi. Hayo yote tunayo majibu. Au inawezekana imefikia hatua kwenye maisha yako unashangaa wewe ni mhanga wa kila siku unalia na mahusiano, kila siku unateseka na mahusiano, kila siku wewe ni mhanga. Hii imefikia hatua unajiona, mbona mimi nina mikosi, watu wengine wanafurahi, watu wengine wanaenjoy mahusiano, lakini mimi kwa nini ndo mhanga? Basi tunayo majibu kwa ajili yako ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu. Usisahau kututafuta, na hakika maisha yako ya mahusiano tumejipanga mpaka yawe ya furaha, ili ufanikiwe vizuri, uwe na afya ya mwili na akili, na uenjoy hapa duniani, na mwisho wa mwisho Mungu akakufanikishe kirahisi sana. Nawapenda sana. Thank you. Be a shining star. Thank you for watching.